Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 80 la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujibu swali la msingi la Mheshimiwa mbunge, napenda kutoa maelezo mafupi kuwa ukubwa wa eneo na mipaka ya nchi unajulikana na ipo bayana. Hivyo kujazwa mchanga kwenye baadhi ya maeneo hakuongezi wala kupunguza ukubwa wa eneo la nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ramani ya nchi inaonyesha sura ya nchi huandaliwa ili kuonyesha hali halisi iliyopo ardhini ukijumuisha taarifa za kijiografia za asili ambazo ni pamoja na mito, maziwa, milima, bahari na zile zisizo za asili zinazojumuisha barabara, reli, mabwawa na miji. Moja ya sababu ya kuuisha ramani ni kuonyesha uhalisia wa sura ya nchi na kuhakikisha kwamba mabadiliko yaliyotokana katika ardhi yanaonyeshwa kwenye ramani mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ina mpango wa kuandaa ramani mpya nchi nzima zinazoonyesha sura ya nchi ya Tanzania bara. Ramani hizo zitaandaliwa kupita mipaka kupitia mradi wa kuimarisha miundombinu ya upimaji wa ramani, yaani Project for Improvement of National Land Data Infrastructure, itakayotekelezwa kwa mkopo unaotolewa na serikali ya Korea kwa muda wa miaka 4, yaani 2022 23 mpaka 25 26.
Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize maswali madogo ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mipaka mingi ya asili baina ya mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, kata kwa kata, vijiji kwa vijiji, vitongoji kwa vitongoji imebadilika sana. Je, serikali ina mpango gani wa kubadilisha sasa mipaka hiyo ili iwe sawa sawa? Swali letu la pili, ni lini sasa huo mradi wa Korea utaanza?
Majibu ya maswali hayo mafupi ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Ritta Kabati kwa niaba ya Mheshimiwa Angelina Malembeka kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusiana na jambo la tabia nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli iko baadhi ya mito ya asili ambayo imekauka hivyo kusababisha migogoro katika baadhi ya maeneo. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, lakini pia kuhakikishia bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali imekwisha fanya zoezi la kutambua na kuchora ramani za mikoa hiyo, hivyo swala hilo takapokuwa limetokea ziko hatua ambazo zimekwisha chukuliwa. Juu ya swala la pili, juu ya lini mradi utaanza, nataka kulihakikishia bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa pale tutakapokuwa tumeshaandaa taratibu zote ikiwemo kuweka ofisi na kupata wataalamu watakaosimamia zoezi hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hilo litaanza.